Tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana, lakini bado mwaka huu ambao tumeumaliza kwa upande wa leseni hatukukusanya kabisa, tumesanya kwa kiasi kidogo mno. Sasa tutafute mwarobaini wake. Huko vijijini kuna maduka, kuna mahoteli, kuna guest house, kuna nini, lakini hatukuwafikia. Mimi kuombe mkurugenzi wangu, kila mmoja amekusifu sana hapa, lakini kwenye eneo la service levy na leseni hatukufanya vizuri sana. Gari ya mapato iwe on muda wote na iwe full tank muda wote. Yaani afisa biashara ndio kila kitu, mapato ndio kinu, yani ndio nguzo ya halmashauri yetu. Sasa hawa wakiunda teamwork mpaka kule vijijini kule, hata hizi hela ndogo ndogo za leseni na nini tutazipata. Lakini kama tutaweka mafuta kijiko kijiko kama tunavyofanya kwingine, hao hawataweza. Full tank, gari iwe service muda wote, iwe on, wewe utaona mapato yanakuja yenyewe. Hata mheshimiwa diwani akiona kuna ubadhirifu mahali, tukiwaambia saa hiyo hiyo gari itafika kwa wakati.
Niwahakikishie kwamba kwa mwaka huu pia tumejipanga kwenda kudhibiti upotevu wa mbali ya halmashauri. Tumeandaa taratibu zingine kabisa za jinsi ya kufanya, na tumeona tuandae kanda za ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu, na nafikiri baada ya wiki moja zile kanda za mapato tutakuwa tumeziainisha. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mkubwa sana waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu, pale ambapo timu zetu zitakuwa zinapita kuja kufuatilia mapato mbalimbali ya halmashauri yetu. Naamini kwa ushirikiano wa kwenu nyie na sisi wataalamu tutaweza kutimiza malengo yetu na tutakusanya kwa kiwango kikubwa ambacho halmashauri hii haijawahi kukikusanya.
Tunamshukuru mkurugenzi kwa sababu ya utendaji kazi mzuri na namna anavyotimiza wajibu wake kwa uwazi, speed and standard. Ameweza kudhibiti kila mianya, ndio maana tumeweza kuvuka lengo. Tunatarajia kwamba tutakuwa na wanafunzi wengi kwa sababu ya mabadiliko ya mitaala ya elimu. Huu mtaala mpya utafanya baada ya miaka kadhaa, nadhani miaka mitatu minne ijayo, darasa la saba na la sita watamaliza kwa pamoja. Kwa hiyo shule hiyo mpya ambayo itajengwa kata ya Qurus itasaidia kuondoa msongamano wa wanafunzi kwenye eneo la mji. Kwa hiyo kupata milioni 584 ni miongoni mwa miradi mikubwa sana ambayo tunampongeza Mheshimiwa Rais.